Asanteni sana, hamjambo wapendwa. Asanteni kwa kuitikia wito wa ndugu yetu Moses Kuria ya kuja kuomba naye kumshukuru Mungu kwa sababu ya kumponya. And I'll say all protocols observed, sababu sikutaja wakubwa, lakini wanaelewa wote tuko hapa sababu ya kiongozi Moses Kuria. Tunashukuru Mungu kwa kumponya. Miezi 4 mtu akiwa mgonjwa si jambo la rahisi. Unaweza ona kama mambo haitarudi vile ilivyokuwa, lakini twashukuru Mungu, na naleta salamu za wenzangu Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Gideon Moi na Honorable Cyrus Jirongo. Walikuwa na shughuli mbalimbali, lakini wamekuambia Honorable Moses Kuria roho zao ziko nasi hapa. Mimi nataka kusema iko sababu Mungu alikuponya. Sababu Kenya inahitaji Moses Kuria. Central inahitaji au Mount Kenya inahitaji Moses Kuria. Kwa hivyo twakuombea upate nguvu, ufanye, uje tuungane tufanye kazi, sababu kazi ni nyingi na wenye roho ya kufanya kazi ni wachache. Nakubaliana na Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Wakati waliponiita wakiwa na Mheshimiwa Moses Kuria, wakaniambia tuungane kwa niaba ya Mlima Kenya na kwa niaba ya Kenya, si kurudi nyuma. Na mkatusikia tukisema tunasimamia vyama vingi au multi-party politics. Tulipigana zaidi ya miaka 20 tukitafuta kurejeshewa sehemu ya katiba ya kuruhusu vyama vingi. And it came to pass in 1992. Katiba mpya ilivyokuja 2010 imeandikwa kwa katiba, Kenya is a multi-party republic. Kwa hivyo tumekataa na tumesimama na katiba. Hakuna mtu ataturudishia chama moja. Na tukiruhusu chama yeyote kuwa kubwa sana, inaleta madharau na uongozi wa kimabavu. Rais Uhuru Kenyatta na Deputy President William Ruto walipoungana safari ya kwanza, kila mmoja wao alikuwa na chama moja, TNA, mwingine URP. Walikuwa na furaha, walikuwa wanatembea pamoja, shati wanavaa inalingana, tai wanavaa na high five. Walipovunja vyama vyao wakaingia nyumba kubwa inaitwa Jubilee, ni kama shetani alishuka. Tusiambiwe tena kamwe, turudi kwa chama moja ambayo itamfanya shetani afanye nini? Ashuke. Tumesema shetani wa nyumba kubwa yenye marumbano asiturudie tena. Wacha kuwe na CCK, wacha kuwe na TSP, kuwe na Kenya ya Martha Karua, kuwe na vyama vingi. Kenya, Wakenya wapumue. Kama huwezi kuingia na Kenya, pengine utaingia CCK ama TSP. Lakini tukiwa na chama moja kwa eneo moja, hiyo ni uongozi wa kimabavu. Nomination itakuwa rigged na hutakuwa na mahali ya kuenda. Watu wetu, ujue unaweza kumchagua yeyote unamtaka kama rais bila kuingia kwa chama yake. Mimi nikamchagua Uhuru 2017. Mimi sikuingia Jubilee, nilimchagua nikiwa NARC Kenya. Usidanganywe, usidanganywe ya kwamba unahitaji kuingia chama ya mtu ndivyo umchague rais. Na ukichaguana na Mwangi Kiunjuri asema, usichague chama, chagua mtu. Uweke huyo mtu anaomba kiti kwa ratili. Ujiulize kama ni mtu mwenye utu, ni mtu mwaminifu, ni mtu mchapakazi. Usiende kuchagua mtu wa kuimba wimbo wa wengine miaka 5 bila kujali maslahi ya mwananchi. Bunge iliyokuweko, hata ma MCA wengi zaidi hawakujali maslahi yetu, Walituimbia ni nani atakayekuwa rais 2022. Hiyo sio kazi tunawachagulia. Tunawachagulia wapige duru tukikosa dawa ya corona. Wapige nduru pesa yetu ikiibiwa. Ujiulize kama mtu anatosha kufanya kazi yako na sio ya mwingine. Nilikuwa bunge na tulikuwa twapigia Mwai Kibaki debe, lakini si masaa ya kazi. Katika bunge siku zote ulitusikia tukikutetea wewe. Masaa yetu ya free tukitoka ndio sasa tutaimbia vyama vyetu. Mtu akichaguliwa awe mwaminifu. Moses Kuria hajasahau ile kazi amechaguliwa. Huyu amekuwa ni mtetezi wa Mkenya wote, ni mtetezi wa kila mtu. Nikitaka urais atake urais, haidhuru ni ndugu yangu na najua ni mchapakazi. Kwa hivyo chagua mtu na sio chama. Wakati huu wengi sana wamewezwa na kazi. Wewe hujaenda kuuliza Jubilee ni kwa nini mjumbe wake hafanyi kazi. Huendi kuuliza Jubilee ni kwa nini hospitali haina dawa. Unauliza mwenye ulichagua. Tumekubaliana, chagua mtu na sio nini, na sio chama. Na ukumbuke mlichagua suit ya Jubilee. Suit haikuwa imepimwa sababu haukukagua mtu. Longi ikiwa ni ndefu kukuliko, utatembea ukikanyanga na ndugu yangu utaanguka. Utaanguka bure. Ile suti ya kufaa, sababu unaweza kagua watu na wawe ni wa chama moja. Hiyo ni suti nzuri, imepimwa shingo, imepimwa mabega, imepimwa waist. Suti ambayo umekagua kila mtu, hiyo ni ya kufaa. Lakini suti ya wave bure kabisa, usiwezi wahi kuvaa hiyo. Nikienda kumalizia, sisi bado tunashikana kama Mount Kenya Unity Forum. Tulikuwa tumetangaza ya kwamba Limuru 3 ingekuwa 22nd of January. Lakini wakati sababu tulikuwa tunawasiliana na ndugu yetu, tukajua ya kwamba anaendelea kupata nafuu na ataingia mwezi wa pili. Tukasema tuairishe, tumekubaliana itakuwa mwezi wa tatu. Na umuhimu wa Limuru 3, sisi viongozi sio ndiye tutamwambia ni wapi mtaenda. Tunataka delegates wa kila county katika kaunti zote za Mount Kenya. Muje pale Limuru tuongeleshane, ndivyo tuseme na sauti moja ni pande gani. Sisi tunajua mko na hakiri, hatuwezi kubeba hakiri zenu kama haziko, tuseme ni sisi tutasema. Tutatoa maono, lakini pia nyinyi mtafanya nini? Watu wa Mount Kenya na watu wa Kenya, niwaambie ya kwamba tushaonyeshwa mtindo na Rais Moi ambaye aliaga. Wakati wake ulifika, akapatia ushukani Rais Kibaki ambaye alikuwa amechaguliwa. Wakati Rais Kibaki miaka yake iliisha, pia alimpatia Rais Uhuru ushukani. Tunaomba Rais Uhuru ajitayarishe pia aige ule mfano. Yule atakayechaguliwa, yule atakayechaguliwa, rais wetu, ndugu yetu, pia wewe iga ule mfano, patia yeye ushukani. Twende mbele. Tulimchagua Rais Uhuru kwa moyo moja na karibu kila mtu kule kwetu Kirinyaga na Mount Kenya yote. Lakini kule kwetu hatuna service ya matibabu, hatuna mambo mingi, na bado anakalia kiti, na si ubaya wake. Rais hawezi kufanya kazi ya kaunti. Kule Makueni walikuwa wanasema NASA hao, sababu walikuwa NASA. Lakini leo hii hali yao ya matibabu, wanapata matibabu ya hali ya juu kabisa. Nilitembea huko. Kwa nini? Sababu alimchagua gavana mtendakazi na ma MCA watendakazi. Wanaendelea kujienjoy, sisi tukikula huu.
Muelewe, usipomchagua MCA mzuri na governor, wewe utaendelea kusuffer na rais bado atakuwa kwa kiti. Tumekubaliana? Hiyo ndiyo ya mwisho. Leo si siku yangu, ni siku ya mwenzangu, rafiki yangu Moses Kuria. Jambo la kuamusha Moses. Moses amesema leo, from personal healing to national, we need national healing. Nasikia watu wakiitana majina, ukiangalia kampu zote hakuna kampu haina wakora wake, wezi wake. Umeona? It's the case of the kettle calling the pot black. We need national healing. Tunataka wale watachunga mali yetu, lakini tutawajua na mwenendo wao, historia yao na vile wanatamka kesho na mipango yao. Tumekubaliana? Hii ni mambo tutaongea sana, na mjue hata mimi na Moses hatukuanza marafiki, tulikuwa na vita zetu, lakini tukaona masilahi ya Wakenya ni muhimu kuliko vita kidogo kidogo. Tukashikana na Moses tukasema tusahau ya zamani, tuwe pamoja, tupiganie haki ya Mkenya. Huyu Moses ni mzalendo na ndio Mungu amemponya. Mpendwa Moses, Honorable Moses Kuria, jaba ya rũrĩrĩ, kuja uongee na watu yako.
Wow.